1987 mkoani Kagera. Alianza elimu ya msingi mwaka 1997 hadi 2003. Mwaka 2004 alibahatika kuendelea na elimu ya sekondari hadi mwaka 2008. Mwaka 2009 alianza kazi ya kampuni ya Kanumba The Great Film ikiwa ni msaidizi wa kampuni marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni kaka yake marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni kaka yake ndani ya kampuni hiyo. Alishiriki kuandaa miswada kadhaa ndani ya kampuni hiyo. Alishiriki ndani ya kampuni hiyo ikiwemo Offside na Deception. Baada ya marehemu Steven Kanumba kufariki, marehemu Seth Bosco aliendelea kupambana na kazi ya kunesia ambapo aliandaa filamu iitwayo Malaika ambayo ilifanya vizuri sana sokoni. Kisha aliendelea na shughuli za ujasiriamali. Mwanzoni mwa Oktoba 2019 alianza kuugua na baadaye alipooza kiuno, hatimaye akafanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo aliendelea vizuri na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Baadaye hali ilibadilika na kuwa mbaya hadi tarehe 7 mwezi wa 12 2019 alipofikwa na mauti ikiwa nyumbani kwa mama yake Kimara Temboni na mwili wake kupelekwa mochwari kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Marehemu ameacha watoto wa kiume Seth Stanley Seth Bosco na wa kike Hafizu Seth Bosco. Marehemu alikuwa akisali kwenye kanisa la KKKT usharika wa Kimara. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Seth Kamugisha. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe milele. Amina.
Sasa kuelekea makaburini, naomba tufunike kuelekea makaburini, kufunga ibada yetu. Naomba vitabu uviache hapo hapo ulipovikuta, usiondoke na kitabu, kiache hapo hapo ulipokikuta.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.